Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Katika harakati za kuainisha uongozi na kuweka sawa majukumu ya utawala wa serikali, Rais William Ruto amewasilisha rasmi bungeni mswada wa marekebisho mwaka 2023 ili kubadili baadhi ya vipengee vya katiba. Mswada huu ambao uliwasilishwa bungeni na kiongozi wa walio wengi katika bunge la taifa Kimani Ichung'wah unanuia kubuni nafasi za makatibu waandamizi yani CAS ambao awali mahakama ilitoa uamuzi kuwa nafasi hizo si halali. Vilevile unanuia kuongeza majukumu ya mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei. Grace Ng'ang'a anaarifu zaidi.
Mswada huo wa marekebisho wa mwaka 2023 kuhusu uongozi na utawala wa serikali ya kitaifa uliowasilishwa bungeni na kiongozi wa walio wengi bungeni Kimani Ichung'wah unalenga kufanyia mabadiliko vipengele kadhaa vya mamlaka ya uongozi katika afisi ya rais, ikiwemo majukumu ya baraza la mawaziri na makatibu katika wizara na hata kwenye kaunti. Afisi ya rais ni miongoni mwa nguzo tatu kuu za serikali humu nchini, zingine zikiwa bunge na idara ya mahakama. Mswada huo ukipitishwa utawapunguzia kibarua mawaziri na makatibu wa wizara, ukitoa nafasi kwa makatibu waandamizi yani CAS kujitwika majukumu kama kushirikiana na bunge, kuwakilisha mawaziri katika mikutano na majukumu mengine katika wizara zao. Aidha, makatibu hao watatarajiwa kuripoti kwa afisi ya mwanasheria mkuu au waziri, huku majukumu yao yakifafanuliwa katika mswada huo, na nikinukuu, afisi ya katibu mwandamizi itakuwa ni afisi ya serikali, mwisho wa nukuu. Mswada huo unajiri baada ya mahakama kuu mwezi Julai mwaka huu kuutaja uteuzi wa makatibu waandamizi 50 wa Rais William Ruto kama ukiukaji wa katiba. Majukumu ya afisi ya mkuu wa utumishi wa umma kwa kufanyia marekebisho sheria ya utendekazi wa serikali kuu. Aidha, mswada huo unapendekeza kuongezewa kwa majukumu ya afisi hiyo, ikimpa mamlaka Felix Koskei kuongoza utawala wa afisi ya rais, kusimamia kamati ya kitaifa ya usalama pamoja na kuhusika katika maamuzi ya shughuli za serikali. Mabadiliko haya yanapendekeza kubuniwa kwa kamati ya kitaifa ya usalama itakayosimamia mapendekezo ya mipango na shughuli zinazofungamana na usalama wa taifa, masuala ya nje na ulinzi. Kamati hiyo itakayoongozwa na mkuu wa utumishi wa umma itajumuisha mkuu wa jeshi la ulinzi, mkurugenzi mkuu wa idara ya ujasusi NIS, inspekta jenerali wa polisi, miongoni mwa afisa wengine wakuu serikalini. Aidha, mswada huo unapendekeza afisa ya mshauri mkuu wa serikali atakayeteuliwa na rais, ambaye pia atachukua jukumu la mshauri mkuu wa usalama. Hili likibuni nafasi mpya katika afisi ya rais kwenye masuala ya usalama wa taifa, huku mswada huo ukisubiri kujadiliwa bungeni kabla ya kutiwa saini na Rais William Ruto kuwa sheria. Msisitizo umeonekana kujitokeza kuhusu kutoingilia kwa majukumu ya serikali za kaunti. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.